Yes bwana, karibu sana soka hapa leo. Nazungumza na NASSORO, tunaongea kile ambacho trending kwenye soka la hapa Tanzania na kikubwa kwa upande wa timu yake Young Africans. Mimi nazungumza na NASSORO, pia una haki ya kutoa maoni yako kupitia hapo chini kwenye comment. Tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako, Kibada Shule Kigamboni na Mikwambe Mali Asili. Inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu na unahofia kufanya huduma pengine kwa kutokana na ubora, lakini quality ya saluni yetu na muonekano mzuri, lakini sisi tunakutoa hofu kwamba usiogope, fika pale upate huduma bora kabisa. Huduma zetu ni unisex kwa wanawake na wanaume na kwa marika yote kwa bei nafuu. Picha linaanza ukiingia tu pale, kuna bango kubwa ambalo linajieleza kunyoa shilingi 2000, alafu huduma ya kuosha ni bure kabisa. Kuna huduma nyingine za nywele kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo au wanaita makokoto. Sasa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kuna black za aina mbalimbali, vinyozi wetu watakushauri black gani ambayo nzuri ya kupaka. Lakini wale ambao wanapenda wave na bleach na rangi nyingine za aina zote, basi karibu sana JR Mtita Unisex Saloon. Sasa wale ambao wanapenda huduma za ngozi, kuboresha ngozi zao kwa wana muonekano mzuri, wawe wamenawiri, wawe wana nuru, basi tuna scrub za aina zote, tuna pedicure, manicure, wale wa stima, facial mvuke, basi unapatikana pale J&R Mtita Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Pitia akaunti yetu ya Instagram @officialjrmtita_unisex. Msemaji wa tawi bwana la Kongowe Mzinga, vipi kaka?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Shwari kabisa lakini.
Shwari.
Bana NASSORO, ratiba inaonekana Young Africans baada ya mchezo ambao mmecheza juzi, sasa kituo kinachofuata dhidi ya Fountain Gate kule Arusha. Kwanza NASSORO, umejipangaje kuelekea mchezo huo?
Kwanza mimi kisafari mpaka sasa hivi na asilimia 99 siendi. Kwa sababu sasa hivi kidogo kazi imesumbua. Kwa hiyo nipo tu mtaani, ila akitokea mdau au mashabiki zangu kama akitaka kwenda mimi nitakwenda. Namba zangu za simu ya Voda 0765 54 51 15. Namba za Tigo za WhatsApp 0657 91 98 57.
Sawa. Hapo wadau wako watakuwa wamekusikia vizuri sana NASSORO. Lakini mnaenda kwenye mchezo huu, ratiba yenu mnaionaje NASSORO? Mnatoka zenu Kigoma mnaelekea kule Arusha.
Ratiba hii imefuata masharti kwa sababu hapa itakuwa masaa yale yanotakiwa ya mpira yametimia. Kwa sababu mechi kule tulicheza Jumapili, ya Jumamosi. Kama tumecheza Jumamosi, kwa hiyo mpaka Alhamisi masaa atakuwa yamefuatwa sahihi, tunaenda kucheza nao.
Sasa. Na kwa upande wa mechi, mchezo unategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Mnaenda kucheza dhidi ya Fountain Gate, unafahamu ugumu wao vile ambavyo ulivyo.
Babu Ali, mimi bado naendelea kila siku na kuambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, hakuna mechi nyepesi.
Hakuna mechi nyepesi.
Katika mechi zilizobaki hakuna mechi nyepesi, kwa sababu hizi mechi Babu Ali tunacheza na timu tunaenda kukutana nao, na ile timu inaongezwa nguvu na mpinzani wetu ambaye anatufukuza.
Bado NASSORO naamini katika hilo?
Hilo bado naamini asilimia 99 Babu Ali. Mimi najua kabisa saa hizi timu zinazocheza na Yanga lazima ziwekewe zawadi kama zitashinda au itasuluhu. Kwa sababu hizi hatua Babu Ali kila mtu anamwombea mwenzake baya. Na wana Simba wanalala. Kila wakilala hawalali vizuri. Ndoto hawazioni vizuri. Kwa sababu hizi pointi mbili anazoongoza Yanga zinawasumbua. Wanahangaika kwa udi na uvumba kusudi hizi pointi mbili wazitoe, hila zinashindikana. Sasa kama sisi wana Yanga tutaenda kuziletea mechi nne hizi masiala, tukaziona mechi nne hizi ndogo. Hizi mechi ukizitizama kwa macho unaziona ndogo na nyepesi, hila ukienda ndani ya pitch hizi mechi ni ngumu. Inahitajika dua na sala, inahitajika upambanaji na inahitajika watu wengi uwanjani, tusikosekane.
Kwa hiyo wale ambao wanasema Yanga katika michezo ile iliyobaki ubingwa mapema, Kauli yao kwanza waistopishe au wafute kauli yao.
Mtu akikwambia ubingwa wa mapema, huyu ana masiala. Mechi 4 mpinzani umemwacha pointi 2. Sisi tukishinda yeye anashinda. Si ushanielewa? Kwa hiyo maana yake sisi tukishinda tunampa pressure yeye. Yeye akishinda akarudisha gap lile lile. Si ushanielewa?
Anatia pressure.
Wote tunatiana pressure. Kwa hiyo sasa mimi ukiniambia mechi zimebaki nyepesi ubingwa wa mapema, mimi wewe sikuelewi. Mimi najua mechi bado ngumu, tena ngumu ngumu. Afadhali mechi tulizocheza kuliko mechi zilizobaki. Babu Ali, sasa hivi ukitizama msimamo wa ligi yetu kuanzia namba 1 mpaka watu wanaogombea nafasi ya 4 ndio hawapo dangerous. Kuanzia wanaogombea nafasi ya 5 kushuka chini, yoyote muda wote saa yoyote anaweza akashuka daraja.
Okay. Huyo ambaye wa kuanzia nafasi ya 5, 6, 7, 8 wote wanaweza wao katika nafasi mbaya.
Wapo kwenye alama nyekundu. Si ushaelewa? Kwa sababu point wamepishana watu moja moja. Ambapo wewe ukipigwa mtu akishinda akapanda. Kwa hiyo mechi hizo unaweza enda kukutana nazo, huwezi ukaenda kukutana nacho mechi nyepesi. Kwa mfano unaenda kukutana na Fountain Gate. Fountain Gate akili zao zote wanazihitaji pointi 3 za Yanga. Si ushaelewa? Kusudi wao wabaki. Yanga wanazitaka pointi 3 za Fountain Gate kusudi aendelee kwenda mbio zake za kwenda kufanya nini? Kuchukua ubingwa. Hii mechi sio nyepesi. Hii mechi ni ngumu mno. Watu wasichukulie wepesi wepesi. Tunahitaji kupambana, tunahitaji kushikamana. Tunapataje pointi 3 za Fountain Gate? Kwanza hii mechi na Azam tuiache kwanza. Tuiangalie mechi ya Fountain Gate, tuangalie mechi ya mbele. Ukishamaliza mechi ya mbele ndio inafuata mechi inayofuata. Kwa sababu kuna watu wengi waza mechi na Azam, mechi na Azam. Hii tumemaliza. Si ushaelewa? Kwanza tupambanie hii afu tuifuate nyingine.
Okay. Kwa hiyo kuna watu tayari washaanza kuingia pressure kwenye mechi ya Azam ikiwa bado kuna mchezo mbele yao.
Ya. Sasa mimi naomba watulie tuangalie mechi ya Azam nani? Mechi ya Fountain Gate kwanza. Sasa tukimaliza mechi ndio tuifuate mechi nyingine.
NASSORO, kuna watu wanaamini mechi za Yanga ni nyepesi kuliko mechi ambazo wanazicheza Simba katika mechi ambazo zimebaki. Wewe una lipi la kuongea?
Hilo sio wewe tu, hata mimi jana nilimsikia Murtaza Mangungu anasema wao kila mechi wanacheza fainali, wengine wanaigiza.
Kwamba kuna wengine wanaigiza.
Wanaigiza.
Hajatajwa lakini nyie.
Sawa, hatujatajwa, ila kiongozi mwenye hekima, mwenye nidhamu, anajua anaongoza wanachama, hauwezi ukatoka kwenda kuongea maneno kama yale. Kwa sababu Babu Ali, mimi ukiniambia Yanga mechi zao nyepesi, basi na Simba akiwemo. Katika mechi nyepesi Yanga alizozipata, basi na Simba na wao ilikuwa nyepesi. Katika watu wanaigiza, basi Simba wameigiza kuliko watu wengine. Babu Ali, naongea hivi kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi anaongoza pointi ngapi?
Pointi 2.
Pointi 2, si ndio Babu Ali? Yanga anaongoza pointi 2 ndizo ambazo alizotugea Simba. Sisi Simba mechi ya nyumbani na ugenini, sawa, tumegawana pointi, yeye katugea pointi hizi 2, si ndio? Ndio pointi zake yeye, ndio sisi tunazoongezea ligi.
Yaani mechi ya kwanza mmegawana pointi moja moja, mechi ya pili moja moja.
2-2.
Maana yeye kachukua 2 na umechukua
Na mimi nimechukua 2. Hizi pointi zake yeye 2 alizotugea ndizo tunaongoza nazo ligi. Kwa hiyo kama watu wana act, yeye ndio ka act zaidi kutugea pointi 2 ndio tunaongoza nazo. Sababu mpaka sasa zinamsumbua pointi 2 zake. Kwa sababu laiti kama yeye angetufunga Meja Isamuhyo, manake leo angekuwa anaongoza ligi. Ila yeye ndo kaleta act zaidi kuliko watu wengine wote. Ndani ya dakika 9 anaongoza goli 2. Si ndio Babu Ali? Dakika 90 aggregate inasoma ngapi ngapi?
2-2.
Sasa nani kacheza comedy?
Comedy kuigiza.
Nani kaigiza kati ya Simba na kina Mashujaa, nani kaigiza? Kwa hiyo utaenda kuona Simba ndo kaenda kuigiza. Kwa hiyo wao wasilalamike watu wengine wanaigiza na kati wao wenyewe wanaigiza.
Sasa hapo nimekuelewa vizuri NASSORO.
Kama yeye angemfunga Yanga, haya maneno yote asingeongeleka, si ndio? Yeye kashindwa kumfunga Yanga. Ujue ndo shida ya Simba ilivyo. Anajua mtu anaotembea na mkewe nani. Ila yeye mwenyewe anashindwa kumpiga, anatafuta mtu nipigie.
Sio ndio shida ya Simba. Na ndio maana nakwambia katika mashabiki akili zao zimeganda, basi Simba.
Hajazungumza shabiki lakini.
Kila shabiki wa Simba ukimsikiliza utamsikia Yanga, timu wanacheza na Yanga zinaachia. Timu wanacheza na Yanga, kama uliwasikiliza jana baada ya mechi wote mashabiki wa Simba 100% wanalalamika timu zinazocheza na Yanga wanalegeza. Je, wao walikaza? Susha, hawa mashabiki wa Simba inabidi wenyewe wajiulize. Je, wao walipokutana na Yanga walikaza? Yanga leo anaongoza kwa pointi 2 za nani? Hili inabidi shabiki wa Simba akae ajiulize. Alafu ndo amwangalie mtu mwingine. Katika timu inaigiza ikikutana na Yanga Tanzania hakuna kama Simba.
Hayo ni maoni yako lakini.
Sio maoni yangu, na jinsi inavyoonekana na namba zinavyoonekana Babu Ali. Namba zinaonyesha hivyo.
Kwamba pointi mbili za umetoa kwake.
Wao ndo pointi 2 si za wao, si pointi 2 tumechukua kwenye mechi 2 za Simba. Ndizo pointi 2 tunaongozea ligi. Hakuna pointi 2 zingine. Labda mimi niwaambie, watawapa watu visingizio, watawadanganyia watoto wa watu wengi. Kombe mwaka huu labda waibe. Babu Ali, mimi nakwambia
Vipi kombe waibe wakati wewe mwenyewe ulishaniambia NASSORO ni kwamba mechi zilizobaki ni ngumu, lolote linaweza kutokea.
mechi ngumu, sisi tunapambana. Ndio maana nikakwambia labda waibe, sisi tunajua kama tunacheza na wenye kwenye ligi na wengine wapo ndani ya nje ya ligi. Sisi tunajua.
Wao ni wakina nani?
Ikifika wakati sisi tutawataja, ikikaa sana loni tutalopoka. Si ushaelewa? Ila mpaka sasa hivi maana mpaka wa nje wanashindwa. Kuna vitendo juzi, kuna kitendo cha ajabu jana kimefanyika. Na kitendo hichi angekuwa kakifanya Yanga, angeonekana Yanga wale Pamba kawanunua.
Kama kipi?
Kiungo wa Pamba tegemezi jana umemwona? National. Kevin National, sio Kevin nani wanamuita?
Kevin Nashon.
Nation, umemwona jana? Sasa jana hajacheza, eti kasaini mkataba na Simba wa awali, mwakani anahamia Simba. Kwa hiyo Simba ndo kaeka masharti mechi na wao wasicheze. Wewe uliwahi kuona ligi gani? Wewe uliwahi kuona ligi gani? Yaani usajili hujafunguliwa mtu anaweka masharti kwa mchezaji. Sasa hapo kati yetu sisi na wao nani anaigiziwa? Hili
Kwani sababu ilikuwa ni hiyo?
ya mpaka kuna baadhi ya wachambuzi wameposti. Nani katoka kabisa? Wewe umesikia kuna mtu wa Pamba katoka kabisa? Hakuna. Na kuna mchezaji mmoja mwanangu kanipenyezea. Sio Kevin tu. Hata yeye hakucheza ile mechi ya Dar es Salaam hajaja kwa sababu ameambiwa haruhusiwi kucheza mechi ya Simba.
Nani huyo kasema?
Nikimtaja hapa mwanangu atafukuzwa kazi, hizi timu zina shida. Lakini yupo mchezaji mwingine kamwangalia, yupo mchezaji mwingine wa Pamba hakucheza jana, waliachwa Mwanza hadi Dar es Salaam hawajaja. Sio? Kwa hiyo wao ndo wanatuigizia, kila wao wanavyoigiza wanataka watu wasione maigizo yao, wanadanganya Yanga wanaigiza. Kevin hii mechi ya pili na Simba hachezi. Mechi ya mwanzo umemwona kacheza? Hajacheza, ila akaja kucheza mechi na Yanga. Si ushaelewa? Na hii mechi ya pili hajacheza, unaambiwa kasa yule kasaini Simba, Simba katoa mamlaka asicheze. Je, kasaini kucheza msimu huu? Si kasaini msimu ujao? Kwa nini anapangwa msimu huu?
Pengine hajacheza, mwalimu anajua kwa nini sababu za kutocheza au kumtumia.
Haumwi. Mimi nakwambia ujue ndani ya Pamba mimi na mwanangu anacheza.
NASSORO.
Babu Ali, ndani ya Pamba kuna mchezaji mimi mwanangu anacheza.
Mwalimu lakini NASSORO wanakuaga na mipango yao kuelekea mechi fulani. Huyu mchezaji anafaa kuwepo, huyu anafaa kuwepo.
Pamba akapewa gari na Simba aje hapa kufungwa. Ile ya jana ilikuwa danganya watu. Ile wao wamepata goli, Pamba amechomoa. Hawaonekani wanabisha. Yaani wao ndo wamewatumia ndege wamekuja hapa, alafu baadaye mechi imeisha. Yaani wanatoka wanafanya Yanga ndo kawatumia ndege. Yaani hawa wananunua. Wakishanunua wanageuzia kibao Yanga. Si ushaelewa? Huu mchezo sisi tushawagundua. Na hii mchezo huu wanatumiwa mpaka wachambuzi.
Umeanza kuja kwenye engo ya wachambuzi.
Sio engo. Hawa wachambuzi wa Tanzania wanakera Babu Ali na wanasikitisha, hadi tuna wasiwasi na elimu zao. Kweli Babu Ali, tuna wasiwasi na elimu zao. Wewe mchambuzi anakaa kwenye redio anaongelea uchaguzi wa Yanga. Yanga uchaguzi tayari. Yanga sasa hivi wanafanya uchaguzi wa matawi.
Yeye anaenda kuingilia uchaguzi wa rais. Wewe mchambuzi, hiyo kazi yako? Yaani analazimisha wanachama hedu ukifika asichaguliwe Engineer Hersi. Wewe mchambuzi kweli?
Nani kasema hivyo NASSORO tena?
Wapo wachambuzi kwenye redio zao, wasikilizeni. Kuna mwingine huyo halijua Yanga watampa posho. Sijui ushaelewa. Kuna wengine walijua Yanga watampa posho. Kataka posho Yanga, Yanga wamemnyima posho. Sasa hivi anawaponda Yanga, anaenda kudanganya eti mchezaji wa polisi ya Kenya akasaini Yanga. Babu Ali, yule mchezaji akicheza Yanga njoo nipige bakola.
Nani kawadanganya watu hivi?
Babu Ali nakwambia yule mchezaji akicheza Yanga njoo nipige bakola.
Bwana, nimezungumza mambo mengi sana na NASSORO, umesikia kwa upande wake kile ambacho anakizungumza. Wewe kwa upande wako ni kipi ambacho unakisema? Comment yako itakuwa ya msingi sana hapo, lakini subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na udhamini mnene sana interview hii inapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika matawi yetu mbalimbali ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Fika katika tawi ambalo lipo karibu yako. Inawezekana ukawa karibu na Buguruni Rozana pale, basi unaweza kufika pale ukapata huduma bora, au pia uko Mtoni kwa Azizi Ali, au pia hata Temeke pale, Temeke Sudani ndipo ambapo tunapatikana, kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tutachagua wewe sasa, kama Kigamboni Kibada pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Tuangoma kwa Sako, au pia unaweza kufika pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Kwanza ni unisex, tunatoa huduma za kwa watu, kwa marika yote na kwa jinsia zote, kwa wanawake na wanaume. Tuna saluni za kike na saluni za kiume, lakini barber shop pia zinafanya kazi kwa wakina dada na wanaume pia namaanisha. Sasa tunajua mitindo yote ya nywele, ile mitindo ambayo itakufanya uonekane poa kabisa. Wale ambao wanaopaka black pia tunazingatia black vizuri kabisa, engo. Wale wa pedicure, manicure, watu wa facial, basi karibuni sana. Unatafuta huduma nzuri ya ngozi, J&R Mtita Unisex Saloon ndio mahala pake. Instagram page @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.